Sawa, akiwepo yeye mambo yote shwari, anatuliza tufani za bahari. Oh, yeye ndiye ngome mwangu maishani. Bwana Yesu anafanya mambo jamani.
Bwana Yesu yu ndani ya nyumba ye.
Yuko hapa,
Bwana Yesu anataka leo.
moyo wangu yelelele.
Moyo wangu unabubujika. Jamani, Bwana Yesu ameingia.
Bwana Yesu yelele,
Bwana Yesu yu ndani ya nyumba ye.
yuko hapa,
Bwana Yesu yuko hapa leo.
moyo wangu yelelele.
Moyo wangu unabubujika. Jamani, Bwana Yesu ameingia.
Bwana Yesu yo, Bwana Yesu yo, Bwana Yesu yo, Bwana Yesu yo. Aikonga roho yangu, ailinda roho yangu, sione na furaha, ni Bwana Yesu yo.
Usione na furaha, ni Bwana Yesu yo.
Sione na amani, ni Bwana Yesu yo.
Usione na amani, ni Bwana Yesu yo.
Sione ninaimba, ni Bwana Yesu yo.
Usione ninaimba, ni Bwana Yesu yo.
Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa neema hii aliyotupa. Maandiko yanasema kuna neema juu ya neema, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo neema ambayo ametujalia. Asante mratibu wetu Mchungaji Nkia kwa utumishi huo. Asante mwenyekiti wetu Mzee Swai na viongozi wote na watumishi wote mlioko mahali hapa na kwaya zote ambazo zimetuhudumia na wewe ambao umetenga muda huu kuweza kuweko hapa. Kwa hiyo nina jukumu moja la kuweza kumkaribisha Baba Askofu aweze kusema na sisi siku ya leo kwa neema ambayo Mungu ameweka juu yake. Na kipekee tunamshukuru Mungu kupata nafasi ya kuwa na kiongozi wetu katikati ya ratiba nyingi ambazo amekuwa nazo, na leo yuko pamoja na sisi tunapomaliza mwaka katika makusanyiko yetu ya kidayosisi. Tunakushukuru sana Baba Askofu kwa ratiba hii, na tunaendelea kukuombea neema ya Mungu isikupungukie. Basi niombe mkuu wetu wa jimbo atusalimie, na kisha kutusalimia nitaomba praise team atakuja ili tuweze kupata nafasi ya kumwabudu Mungu kwa pamoja tunapojiandaa kwa ajili ya tafakari ya neno la Mungu. Karibu sana Baba mkuu wa jimbo uweze kutusalimia.
Haleluya! Piga makofi na vigeregere kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Nanyenyekea sana kwa Roho Mtakatifu Mungu wetu ambaye ametupa nafasi nzuri ya kuingia au kufika mwishoni mwa mwaka 2023 kwa neema ya Mungu. Hilo linatosha sana kumshukuru Mungu sana. Lakini nimshukuru Mungu sana Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa, mkuu wa kanisa mteule na mkuu wa dayosisi yetu Mashariki na Pwani, kuingia katika malango haya hasusani katika fellowship hii ya diocese. Wangapi wamebarikiwa kwa kiongozi wetu kufika mahali hapa? Chapia makofi Bwana Yesu mengi mengi kwa furaha kubwa. Mazito matatu nayo ni sasa ukae mkao wa kula kila ambacho kinaletwa na Mheshimiwa Baba Askofu, ambacho Roho Mtakatifu amemwandaa kwa mamlaka na nguvu yake. Kila mmoja atatoka na package yake na kulingana na size yake, katika umri wake, katika unene, katika ufupi, utapata package yako. Usihofu, tulia kwa Bwana leo. Mungu ana jambo la kukwambia. Sema amina kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, shalom, shalom.
Wema nazo fadhili zitanifuata, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Mwambie Bwana, hakika wema nazo fadhili, hakika zitanifuata mimi. Oh, nitakaa nyumbani.
Tuinamishe vichwa vyetu tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru. Umetupa fursa hii kwa pendo lako. Nasi tunakiri kwamba hatukustahili kuja katika malango haya. Ni neema tu. Na tunakuomba Mungu, kuja kwetu kusiwe kwa mazoea, bali kuwe na maana katika maisha yetu ya kiroho. Kuingia kwetu na kuwepo kwetu katika kusanyiko hili, tutoke na kitu ambacho umependa kuzungumza nasi. Ninakusihi Mungu, ujaze maneno yako ili maneno yale yakawe baraka katika maisha yangu na ya watoto wako wote walioko hapa. Kwa Kristo Bwana wetu tuseme amen. Ninaomba tuchukue nafasi zetu tuketi. Ndugu zangu, tunakutana leo wakati huu tunapokuwa katika majira haya ya Advent, majira haya ambapo tunakumbushwa kuja kwa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mwimba Zaburi ile ya 103, na Zaburi hii nilisoma pia hata kwa vijana. Mwimba Zaburi aliwahi kujisemesha mwenyewe. Alikuwa anajisemesha mwenyewe mwimba Zaburi. Anasema, e nafsi yangu muhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lako takatifu. E nafsi yangu. Na mimi ninaposikia ninyi mnakutana eti hapa leo kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ambayo ameyatenda kwa mwaka mzima. Swai aliposema mmesindikiza wengi, unajua sisi wachungaji tumeshtuka sana, kwa sababu sisi ndio tunakaa pale mbele. Tunakaa pale na liturujia zote za kusindikiza watu. Wakati mwingine tunarusha hata udongo mara tatu. Uliumbwa kwa udongo. Sitaki kusema yale. Mnayakumbuka, sio? Lakini sisi bado tu hai. E nafsi yangu umuhimidi Bwana. Maana yake nini? Maana yake Mungu ana jambo ambalo anataka tuendelee kulifanya katika kulijenga kanisa lake. Mungu anataka sisi tuendelee kuujenga ufalme wake hapa duniani. Liko jambo ambalo Mungu anataka tulifanye, na mimi naliona kabisa kupitia fellowship hii. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la ajabu sana. Leo nilipoona kwaya kuu ya Kinondoni, kwanza mmenibariki sana, Mungu awabariki sana. Tuseme ule ukweli, mimi mwenyewe ni mwimbaji kwaya. Nimewaona tuliowahi kuimba nao akina Mama Mbamba na wengine, nimewaona, macho yangu bado ni mazuri. Kuona kwaya kuu inakuja kwenye fellowship, huo ni miujiza. E nafsi yangu, e nafsi yangu. Si tuseme ukweli? Amen. Hebu tuseme jamani, e nafsi yangu muhimidi Bwana. Na tutakuwa tunakumbuka kwamba tulikuwa na kwaya kuu. Na ukikutana na kwaya, waimbaji wa kwaya kuu kule unakotoka, waambie tulikuwa na kwaya kuu ya Kinondoni. E nafsi yangu muhimidi Bwana. Hebu sema tena, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Ndugu zangu, mwimba Zaburi hakubaki tu kujisemesha yeye na kumuhimidi Bwana yeye, lakini kwenye Zaburi ile ya 105 mstari wa kwanza na wa pili anasema, haleluya, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, wajulisheni watu matendo yake, wajulisheni watu matendo yake.
Ndio maana ninyi mnaweza mkaona mambo rahisi rahisi tu. Nimetamka hapa, nimewainua hawa Baba Swai na Mama Mndeme. Mimi ninaona haya ndio ya kuwajulisha watu kwamba Mungu anatenda. Mungu anatenda. Haikuwa rahisi. Wajulisheni watu matendo yake. Mara nyingine Wakristo, yale ambayo Mungu anayatenda hatuna nafasi ya kuwaeleza watu, na kupitia hayo watu wakamjua Mungu na nguvu zake. Leo tunapokutana, tunapomaliza mwaka kama fellowship, lazima matendo hayo mmoja mmoja wajulishe watu matendo na ukuu wa Mungu. Ni kazi ya kila anayemjua Mungu. Lakini kama humjui Mungu, unaweza ukafikiri na unaweza ukashukuru zaidi hospitali ambayo imekuwa ikikuangalia. Unaweza ukashukuru sana dawa unazozipata. Unaweza ukamshukuru daktari ambaye amekuwa mwema sana kwako. Lakini sisi tunatakiwa kuwajulisha watu matendo makuu ya Mungu aliyotutendea. Nilikutana na mtu alikuwa na kesi ngumu sana. Halafu akashinda ile kesi, akatuita. Ilikuwa sherehe kubwa sana, tulisoma naye huyo mtu. Sherehe kubwa sana. Sherehe ikiwa imekolea sana, nikamuuliza, sasa umeshakwenda kutoa shukurani kwa Mungu? Akasema, hapana, isipokuwa nimemshukuru sana wakili wangu aliyesimamia kesi. Ndiyo, akili yake iko pale. Sisi tunaomjua Mungu katika kila jambo tunampa sifa na utukufu yeye, kwamba ndiye aliyeshinda wala sio sisi. Atakuwepo kwetu siku hii ya leo ni matendo makuu sana kwa Mungu. Ndugu zangu, tunakutana katika kipindi kigumu, kipindi ambacho watu wako katika heka heka za kujiandaa kwa ajili ya sikukuu ya Christmas, yani Advent. Sisi tunatakiwa tuwe tofauti katika maandalizi yetu. Maandalizi yetu yawe ni maandalizi ya mioyo na kutafakari pendo la Mungu la kumtuma mwanawe pekee Yesu Kristo kuja. Ni kipindi cha kutafakari. Je, kuja kwa Yesu Kristo kumenibadilisha vipi mimi? Manake kalenda za kanisa zipo kila mwaka. Hata mwaka jana kulikuwa na Advent. Je, nimekuwa kwa kiasi gani kwa kuja kwa Yesu? Hiyo ni kazi ya mtu mmoja mmoja, wala sio kazi ya fellowship nzima. Wewe mwenyewe Advent hii na unapokwenda kwa Christmas inakusaidia vipi katika kukua kiroho? Unajua mwaka wa kanisa unaanza kuhesabiwa kwa Advent. Yaani tungesema birthday ya kanisa ilikuwa ile Advent ya kwanza. Kwa hiyo tunaendelea kukua, tunaendelea kukua. Na ukiona unakuwa kwa umri lakini huna mabadiliko, hapo kuna shida. Ukikuta kuna mtoto miaka inaenda lakini hana mabadiliko, alichofanya mwaka juzi ndicho alichofanya sasa. Mtoto ambaye alianza kutambaa mwaka juzi hata sasa anatambaa, iko shida. Ukikuta mwana fellowship ambaye wakati wote yeye bado tu ni mtoto, ana shida. Yeye yuko tayari kuyumbishwa na mafundisho yoyote tu. Yeye siku zote anapenda kuombewa, lakini hataki kuomba. Wanabandikwa sana mikono, na wana fellowship wanabandikwa kweli mikono. Tena anatoka mlango huu Kwa nabii na kwa nani. Na, tulikuwa tunaongea hapo ofisini nikawaambia hivi, ukisoma Injili zile tatu, zote tatu, lakini ukisoma sura tatu za Mathayo, sura ya 5, 6 na 7, unakuta katika kazi kubwa Yesu alizozifanya yale mafundisho ya mlimani, katika vitu vingi alivyovionya ni kujihadhari na manabii wa uongo, kujihadhari na walimu wa uongo, kujihadhari na mafundisho ya uongo. Lakini siku hizi kila fundisho watu wanaona ni sawa sawa. Kwa tunaongea hapa ofisini nikamwambia, unajua kule anakotoka mama yangu, anakotoka wazazi wangu, sijui ni wapi, sikumbuke jina. Kulikuwa na baba mmoja, babu mmoja. Ukipita ukamwamkia hajakujibu, na ukaulizana na mwenzako mwingine aliyetangulia, babu fulani ulimuona? Eh. Ulimwamkia? Ndio. Alikujibu? Hapana. Mjue siku hiyo kuna mtu anakufa. Na aliwahi kuulizwa, mbona tumepita tunakusalimia? Anasema nilikuwa namsindikiza mtu alikuwa anakufa leo. Unajua ni nini? Kwa sababu watu hawasomi neno la Mungu. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Liko pepo la uonaji, ambalo pepo hilo siku hizi halipo. Wenye mapepo ya namna hiyo wanaitwa na wao ni manabii. Wanakubandika mkono. Kuwa, kuwa, kuwa uongezeke. Kuwa uongezeke. Haiwezekani wana fellowship kila siku wawe watoto wadogo. Vinginevyo tutasema huyu mtoto si riziki. Hata Yesu anapokuangalia kila siku wewe wakubandikwa mikono, lini wewe utabandika wengine? Lini? Hata hawa unaowaona wanahudumia walianza kama wewe. Anza sasa, ni wakati wa Bwana. Anza na wewe. Na hakuna siri, ni kulisoma neno la Mungu. Kanisa sasa hivi linakabiliwa na mambo mengi. Unajua kila msimu unavyokuwepo na kanisa nalo linapita kama katika misimu. Huu msimu una mambo ambayo kanisa, na nikisema kanisa sina maana KKKT, nasema ule mwili wa Kristo. Tena wale ambao wameokoka wanamjua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Sasa na wewe utakachodaka udake. Kanisa, mwili wa Kristo, jambo la kwanza wanachokabiliwa nacho, watu hawataki utakatifu. Utakatifu kwao sio issue. Wakiimba wanakwaya hapa nilishangaa sana, kwa sababu nilikuwa nimeweka hicho kitu cha kwanza. Kwaya kuu ya Kinondoni waliimba juu ya uzuri wa utakatifu. Amina wanakwaya. Watu hawahangaiki. Yaani mtu kwa sababu anajua tarehe aliyookoka na mkutano aliyookoka, lakini maisha kuishi maisha matakatifu kwake sio issue. Amebaki kwamba aliokoka, lakini kuishi maisha matakatifu hajihangaishi. Na hao ni wengi wana fellowship. Wana fellowship. Sisi tunapata mambo katika ofisi zetu, mianguko inayotokea wana fellowship ndani ya ndoa, ndani ya biashara zao. Watu Waibrania pale amezungumzia sana kuwa na amani na watu wote, lakini na utakatifu ambao hakuna mtu ambaye atakwenda kule mbinguni pasipokuwa na utakatifu. Yaani hakuna. Unajua tumefundisha sana juu ya watu kuokoka. Fine. Na siku hizi ni vigumu sana kujua nani ameokoka, kwa sababu neno Bwana asifiwe hata siye Mkristo analisema. Unasikia mtu tumsifu Yesu Kristo, Bwana asifiwe, si ndio? Kristo, si ndio? Aha. Lakini utakatifu Ndicho ninachopenda kukaza leo, usiondoke bila kuwa na hakika juu ya utakatifu. Petro aliwahi kusema maneno haya, bali yani Petro sura, yani ule waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, na nitasoma mstari ule wa 15 na 16. Bali kama yeye aliwaita alivyo mtakatifu. Yesu aliyewaita ni Yesu aliyeniita mimi, yeye alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Na mstari wa 16 anasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Kwa kuwa aliyetuita ni mtakatifu, ni lazima tuwe watakatifu. Yaani hakuna optional, hakuna uchaguzi hapo. Huwa napenda ninapokutana na maaskofu na wachungaji, huwa nawakumbusha mstari ule wa waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 3 mstari ule wa 9, anasema sisi tu wafanya kazi pamoja na Kristo, sio? Huwa nawaambia hivi, mnadhani unaweza kufanya kazi? Yaani hasemi sisi tunafanya kazi ya Kristo. Unajua sisi hatufanyi kazi ya Yesu, tunafanya kazi pamoja naye. Lugha ya Paulo inashangaza sana. Unajua kufanya kazi pamoja na mtu ni tofauti na kufanya kazi ya mtu. Sisi yani tuko pamoja naye, ninapokwenda hivi niko pamoja naye. Nakwenda pamoja naye. Ninakwenda na Bwana Yesu, si ndio? Sasa huwezi kuambatana na Yesu aliye mtakatifu na wewe si mtakatifu, unless umekosa nidhamu. Walokole waliokosa nidhamu, wao wanatangaza tu kuokoka, lakini hawataki maisha matakatifu. Huna nidhamu. Lazima tutamani utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Fellowship hii tunapofunga sasa, kama ingekuwa mimi ni mwalimu wa darasa, ningewaachieni kazi ya nyumbani kuhakikisha kwamba unapofunga mwaka unahakikisha sasa wewe ni mtakatifu. Wakialika watakatifu na wewe unasimama, sio wakialika waliookoka, watakatifu. Mimi nataka tubadilishe kibao, kwa sababu sasa siku hizi huwezi ukajua aliyeokoka. Wengine mpaka wanasema ameokoka sawa sawa. Watakatifu. Sijalishi umeokoka kutoka kanisa gani, sijalishi nani alikuongoza sala ya toba, ninachokisema ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ili tunapokutana tunasema tunakwenda kukutana watakatifu. Ukienda kwa Ufunuo wa Yohana ndipo anaposema hivi, wale ni nani? Wale ni nani wale? Anasema hao ndio wale waliofua nguo zao katika damu ya mwana kondoo. Nataka watu wanapotuona kama ni pale katika usharika, kwa sababu mtakatifu hatataka fujo kwenye usharika. Mtakatifu hatahitaji kuelezwa eti nguo ya nidhamu inakaaje. Unajua tulihangaika sana huko zamani jamani, wengine walikuwa wanachora mpaka eti sketi ifike mahali. Anaweza akakucholea, mtu anaweza kawa na sketi linaburuza vumbi pale, lakini utakatifu sifuri. Mimi sihangaiki na mavazi, nahangaika na hapa moyoni. Moyo ukiwa mtakatifu atakuelekeza cha kufanya, kwa sababu uko pamoja na Bwana Yesu. Huwezi ukavaa kimini na Bwana Yesu unatembea naye wewe. Sasa sisi tunaoitwa na Yesu, tunapokwenda kukutana naye, tunapokwenda pamoja naye wakati wote, lazima tuvae kitakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini kwa hiyo jambo la kwanza ndio hilo nimesema, Tunakabiliwa na hatari ya ubinafsi. Jambo la kwanza, kanisa linakabiliwa na hatari ya ubinafsi. Ubinafsi unakuwa sana, na hasa katikati ya watu waliookoka. Yaani, ninaposema ubinafsi ni pamoja na kutokupenda tu kabisa, kutokupenda utoaji. Kila mtu ana chake chake tu. Hilo ndo kanisa la sasa. Lakini pia katika ubinafsi, na ambayo pia ni hatari kubwa, watu wanapenda kusali peke yao, ibada za kibinafsi binafsi tu. Wewe wajui watu waliokoka lakini hawako fellowship. Hushangai na hujui yuko fellowship gani. Yupo anasema ameokoka na ni mwana KKKT DMP lakini haji fellowship. Hiyo ndio hatari iliyopo, binafsi. We mbinafsi wewe. Mwandishi wa Ibrania sura ile ya 10 mstari ule wa 25 anahimiza watu kukusanyika. Kusanyikeni. Kusanyikeni. Yaani ndio imani yetu ni ya ajabu sana. Haitaki ubinafsi. Na unashangaa hata lugha ya kibibilia sio ya kibinafsi. Unajua Mungu ni mmoja, sio? Hivi nikuulize, kwa nini Mungu kama ni mmoja anasema na tuumbe mtu kwa mfano? Yaani anataka kujumuisha, sio peke yake, si ndio? Anatumia lugha ya umoja, si ndio? Acha kuwa mbinafsi. Siku hizi ukisikia fellowship, iwe ni ya usharika, iwe ni ya jimbo, iwe ya diocese, njoo. Bwana asifiwe. Na wakuu wa majimbo, sasa hapa tunaye mmoja, si ndio? Wa jimbo mmoja. Na wachungaji wengine nitawatuma na ninyi mtakuwa wakuu wa majimbo kwa fellowship. Unajua kuna wakuu wa majimbo kwa kikatiba, sio? Lakini na mimi lazima nitengeneze wakuu wa majimbo kifellowship. Bwana asifiwe. Mchungaji, ututafutie wakuu wa majimbo kifellowship, eh? Hii roho ya ubinafsi, roho ya ubinafsi ipo. Unakuta watu hawataki watu waje katika makusanyiko, anataka wakusanye pale pale usharikani kwake. Naona roho hii inakuwa na ni pepo, lazima tulikemee, kwa sababu tunatakiwa kukusanya. Unajua, ndani ya umoja ndipo Mungu anashuka. Hata mimi ningeweza kuwa pale kwangu, mke wangu ana sauti nzuri sana ya uimbaji. Hey. Hey. Yule mama, Bwana asifiwe. Ningetaka watu, yani mwimbaji wanaimba tu chumbani kwangu, sebuleni kwangu, ningemwambia mama na angefurahi. Lakini napoimba kwa mkusanyiko kama hili, kuna tofauti yake. Kwa hiyo ninaomba hao waratibu, hao wanaitwa waratibu wa uinjilisti, tuwahimize sana kukusanya watu, tuondokane na ubinafsi. Fellowship ya usharika inakuwa kubwa au fellowship ya jimbo kubwa kuliko ya diocese. Kwa nini? Mkuu wa jimbo? Najua huwa mnakutana kama sio Mwenge ni Boko, si ndio? Mimi nitakuja kuangalia. Bwana asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu Yesu hajarudi jana na leo tumeambiwa. Sasa kuanzia leo tunataka roho ya ubinafsi iishe. Amen. Wewe wa magharibi kawaambie watu tunapokusanyika kwenye sharika ni katika kujiandaa twende kwenye jimbo. Tunapokusanyika kwenye jimbo ni katika kujiandaa kwenda kwenye diocese. Na sijui kwa nini Mungu amependa nizungumze hilo. Na wangapi wamenielewa? Amen. Haleluya. Kama ulipenda sana fellowship ya usharika au ya jimbo kuliko ya diocese, tubu tu. Uzuri wake Yesu hajarudi, una nafasi, kwa sababu Unajua tutazikosa mbingu kwa mambo madogo sana. Umekwepa vitu vingi kasoro hako ka ubinafsi. Jambo la pili, tunakabiliwa na hatari ya kuishi kwa mashindano na majivuno. Sasa hatutaweza kusoma, lakini Wafilipi 2:3 wanasema msitende neno lolote kwa kushindana, bali kwa unyenyekevu kila mtu amhesabu mwenzake kuwa bora kuliko nafsi yake. Walokole wengi hapa wamebanwa sana, yaani anajiona yeye ni mtakatifu kuliko mwenzake. Yaani walokole ni tabu mno, mimi nawasema kabisa, si wenzangu nyie. Bwana asifiwe. Hata chaguzi za walokole wakati mwingine unakuta zinaleta shida, kwa sababu anajiona yeye ni zaidi kuliko mwingine. Namwomba Mungu afute pepo hilo ndani yetu. Bwana asifiwe. Kumuona hata mwenzako kuwa ni bora na yeye anastahili, na kuacha kufanya mambo kwa mashindano. Tufanye mambo yetu kwa utukufu wa Mungu. Wachungaji wananielewa. Kuna wachungaji ambao yeye anasema, unajua nilipokuwa usharika ule ndio nilijenga kitu fulani, nilipokuwa mimi nilifanya hivi. Hata Yesu anasaulika, nilifanya hivi, nilifanya hivi. Mimi sasa hivi nina watu kama 4,000 wa kwako. Roho ya mashindano shindano ile ipo sana. Tunamwomba Mungu hiyo itoweke. Lakini la tatu, tunakabiliwa na hatari ya kutokupenda kusoma neno la Mungu. Walokole wengi hawasomi neno la Mungu, wameshika vimistari mistari, yaani vimistari tena vya kukariri kariri tu, na ndio maana unawakuta wengi wanabandikwa bandikwa mikono na kila mtu anayejiita mtumishi. Katoka wapi? Kasoma wapi? Kajifunza kutokea mikono ya nani? Hata Biblia inasema huyu alikaa chini ya Gamalieli. Wewe unabandikwa, nani amemfundisha huyu? Hujui hata anaomba kwa Mungu yupi, wewe unabandikwa tu mikono. Sisi kule kwetu Wazaramo unasema kalaga baho. Watu hawataki kusoma neno la Mungu, na wakikuta mtu ameshika shika vimistari wanasema huyu anamjua Mungu, huyu ameokoka sawa sawa, kumbe amekrem. Na ninyi mnafahamu hata pepo anajua mistari ya Biblia, tena anajua kuliko wewe. Kwenye Injili ya Marko, sasa muda hautoshi, mtu wa kwanza aliyemtambua Yesu kuwa ni mwana wa Mungu alikuwa yule pepo aliyekuwa na Mgerasi, si ndio? Hata wanafunzi walikuwa bado hawana hakika sana, eh? Lakini yule mwenye pepo alisema, una nini nami Yesu mwana wa Mungu? Wewe unahangaishwa na vimistari stari ambavyo mtu amevikrem kwa ajili ya kutunza tumbo lake. Soma Biblia, kula gombo, soma Biblia. Watu hawasomi Biblia. Soma Biblia. Na namshukuru Mungu sana sana, dayosisi yetu kwa kuona hilo wameanzisha kozi sasa. Hapo Tudako inakuja kozi ya theolojia kwa walei. Yaani huhitaji kuwa mchungaji, lakini unasoma tu certificate, diploma, degree, unasoma tu. Na wataalamu wachungaji watafundisha ili at least watu wajue tofauti ya Agano la Kale na Jipya ni lini. Watu wanajua tu kabla ya Yesu kuzaliwa. Nani amekwambia? Kuna mambo mengi sana katika Biblia. Soma Biblia. Kaa kwa watu ambao Bwana amewawezesha kuisoma Biblia vizuri na ujifunze. Soma Biblia ili usibabaishwe. Usibabaishwe kabisa. Paulo aliwahi kuambia Wakolosai katika sura ile ya 3:16, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako, sio? Kwa sababu watu kwa kukosa neno la Mungu wamekuwa wakipeperushwa sana. Ndio maana unakuta, na unajua wanaopeperushwa hata na madhehebu ni walokole. Mtu wa kawaida wale mimi nawaambiaga wamwimbieni Bwana, unajua hawana shida sana wale. Wamwimbieni Bwana, yani ameshika kitabu chake, ameingia kanisani, ametoka, amerudi nyumbani, sio? Yule mbabaishi atakutana na wapi? Lakini mlokole Kakutana njiani anasema labda ni kweli labda kweli labda hii kweli. Yaani hana hakika. Someni neno la Mungu, na kweli inapatikana peke yake katika neno la Mungu. Ndugu zangu, tunakabiliwa pia na hatari. Sisi tulio wengi na kanisa inakabiliwa na hatari ya kumwogopa mwanadamu kuliko Mungu. Sasa pale nawapeni homework mkasome habari zile za wale waliokuwa wanataka kukatazwa wasimhubiri Kristo. Kasome kwenye Matendo ya Mitume 4:19 mpaka 20.
Matendo ya Mitume 4:19 na 20. Neno la Mungu linasema hivi: Petro na Yohana wakajibu wakamwambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza nyinyi kuliko Mungu. Tuhukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia.
Mnaona ujasiri wa Petro na Yohana? Ndio tunaotaka sasa ujasiri huo kwa watu wa kanisa sasa. Kuto kumheshimu mwanadamu, tunaheshimiana, lakini kuto kumpa mwanadamu nafasi ya Mungu. Na tunaweza tukafanya hayo kama tuna hakika na Mungu. Bahati mbaya sisi hatuna hakika ya Mungu walio wengi. Tunapapasa papasa tu. Unajua Petro na Yohana walipofika, na ukisoma sura nzima hii, hawa walikuwa na ujasiri. Mstari ule wa 13 ukisoma nyuma yake kidogo anasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, walistaajabu. Unajua ulokole sio lazima uwe na PhD. Yaani unapata ka kitu fulani, ka confidence yako. Wako wengi sana wenye PhD, huwa nawashangaa sana na huwa nawasikitikia. Mwezi uliopita nilikuwa na familia moja ya daktari aliyesoma kweli kweli, tena akasoma nje ya nchi, lakini watoto wake walikuja akasema, baba askofu, naomba uzungumze na baba yetu. Kwa sababu gani? Akasema kwa sababu baba ni daktari tena aliyesoma sana, lakini sasa mapafu yake yanazidi kuharibika kwa pombe kali. Kusoma hakukubadilishi. Kusoma yani, sisemi msisome, someni sana, lakini mjueni Mungu zaidi. Na ukikutana na msomi anayemjua Mungu, anapendeza. Anajua kuwa mafanikio yake yote ni kwa sababu ya Mungu. Na mimi nataka niwaache nikitamani sana hizi hatari zinazolikabili kanisa, sisi tuziepuke. Tuziepuke kabisa. Hatari ya ubinafsi, hatari ya kuishi kwa mashindano, hatari ya kutopenda kusoma neno la Mungu, na hatari ya kumtanguliza mwanadamu kuliko Mungu. Ndipo tutakapokuwa tofauti watu tunaomjua na kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hatutaweza kunyenyekea kwa mtu asiyemjua Mungu simply kwa sababu ana pesa, simply kwa sababu wamesoma. Hatusemi tugombane nao, la hasha, lakini lazima tumpe Mungu nafasi yake, na ndipo Mungu atatawala. Na haya ndio maneno yangu mimi ambayo ningependa kushare na ninyi tunapomaliza mwaka huu. Haya ndio maneno ambayo nataka yakawe msingi wa kuanza mwaka 2024, tukijua kabisa tutamaliza na Bwana, tutatembea na Bwana. Watu watakapotuona Watasema yupo mtakatifu mmoja hapa. Watu watakutafuta hata kutaka ushauri pale kanisani. Sio lazima uwe mzee wa kanisa, lakini wanajua yupo mtakatifu, yupo mwombaji. Namshukuru Mungu sana. Baada ya kanisa letu kuruhusu waombaji kupata nafasi, hata washarika wa kawaida, sio kama umegundua, wanawaheshimu waombaji. Kama wewe uheshimiwi, basi huombi. Lakini ukiwauliza waombaji wenzako, wanaheshimiwa. Anza sasa kuomba, utaheshimiwa sana. Aliniambia dada mmoja, hana nafasi yoyote. Yeye ni hawa wafagizi kule ofisini kwao. Na mimi naheshimu kazi yote utakaopewa wewe tumika katika hiyo. Anasema mkurugenzi huwa kila kiwa na kikao kabla hawajala, anasema fulani yupo. Anaitwa Florence. Florence yupo eh? Njoo mama, hujanisalimia leo. Kumbe mkurugenzi yeye Florence sasa anajua. Mkurugenzi huwa hali chakula mpaka Florence, naomba uombee chakula. Anasema baba, chakula hiki kama kuna kitu chochote chenye hila kikatoweke katika jina la Yesu. Nilimuuliza Florence, huyo mkurugenzi yeye anamjua Yesu? Asema wala, ni Mkristo tu, alibarikiwa, alibatizwa akapata kipaimara, lakini anapata confidence kwa sababu Florence anayemjua Mungu akiombea anakuwa na amani. Mtu yoyote asiudharau wokovu wako, kama vile Timotheo anasema mtu awaye yote asidharau ujana wako. Mtu yoyote asiudharau wokovu wako. Wewe ni kujipanga tu. Tunamaliza mwaka huu, tunaingia mwaka ujao with confidence, tukiwa na hakika heshima na utukufu ukaendelee kuwa wa Bwana. Amen. Naomba mchungaji mkuu wa jimbo ufike hapa ili uweze kumshukuru Mungu kwa yale aliyotaka tuyaseme, lakini aliyoyataka tuyasikie kwa masikio yetu. Hebu tusimame.
Bwana Yesu, tunakushukuru kwa uaminifu wako jioni ya leo. Tunakushukuru Bwana kwa ajili ya neno lako la uzima ambalo Mungu umesema pamoja nasi. Roho ya maarifa na ufahamu ndani yetu ambayo Mungu umeachilia kwa Baba Askofu siku ya leo. Bwana, tupe unyenyekevu mbele za uso wako e Bwana, tukujue wewe. Tutembee katika rhythm yako Mungu ambayo unaitaka. Roho ya mashindano na roho ya ujeuri na roho ya kiburi Bwana uiondoe kwetu. Roho Mtakatifu mtoa uzima utokaye kwa Baba uliyejaa neema na kweli, kaa mioyoni mwetu e Bwana, tufundishe katika majira haya na mapito tunayopita Bwana. Tunahitaji watu wengine kama Florence ambao Mungu anakuwa na ushuhuda mahali popote. Inawezekana ikawa mahali pa taasisi ama ofisini ama kwenye kampuni yoyote, akina Florence tunawataka e Bwana, ambao Mungu anasimama kwa ajili ya zamu, kwa ajili ya wengine. Maana Mungu tuko kwa ajili ya wengine Bwana. Tusaidie Bwana kunyenyekea mbele za uso wako. Tusaidie Bwana kujua kweli yako. Maana Mungu tukijua kweli yako tunajua ya kwamba Mungu uko ndani yetu na unafanya na unatenda na unadhibitisha. Haijalishi tuko wadogo kiasi gani, haijalishi hatuna elimu kiasi gani, haijalishi hatufahamiki kiasi gani, inajalisha kwamba Jehova mwana wa Mungu aliye hai, Jehova Nisi, Jehova Rafa uko ndani ya moyo wetu. Hata wakuu na wafalme Mungu watatikisika kwa sababu wewe uko ndani yetu Bwana. Tupe kunyenyekea kwako, tupe kujifunza kwako, tupe upole wa neema wa Roho Mtakatifu ndani yetu, tupe kujua siri za ufalme wako, maana Mungu siri zako zikaa ndani yetu, sisi ni washindi na zaidi ya kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nguvu za Roho Mtakatifu zituatamie, maarifa yako yatuatamie, heshima yako Mungu ituatamie, nguvu zako zituatamie, uwezo wako utuatamie, mamlaka yako ituatamie, uwezo wako Mungu tuzunguke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumewasikia wanadamu, imetosha. Tunahitaji kuisikia kwanza sauti yako Mungu Sauti ya upole, sauti yenye neema, sauti inayookoa, sauti inayobadilisha, inayopasua miamba. Tukone mwana wa Mungu aliye hai. Mungu tunashindwa, Mungu tunashindwa, lakini neema yako Mungu ikiwa ndani yetu, sisi tunakuwa washindi na zaidi ya kushinda. E Bwana, tunamweka mikononi mwako Baba Askofu Malasusa katika nyakati na majira haya ambayo Mungu umempa kijiti kingine, ili Bwana alihudumie kanisa lako kabla ya Yesu Kristo hujarudi mara ya pili kulichukua kanisa lako. Tunakwenda kinyume na mawazo mabaya dhidi yake, tunakwenda kinyume na roho za ushirikina na uganga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ikiwa ni nabii mbeba maono kwa ajili ya taifa lako Bwana, atasimama, ataendelea na kanisa lako Mungu litaendelea kwa ushujaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Umesema mtu mmoja akiomba kwa bidii yafaa sana. Tunahitaji Mungu utupe roho ya maombi, roho ya toba, roho ya imani, roho ya kuendelea mbele, roho ya kutokurudi nyuma. E Bwana, tufundishe mwana wa Mungu aliye hai. Majira kama haya, nyakati kama hizi ambazo Mungu wa mbinguni tunahitaji kumaliza mwendo, tunahitaji kumaliza mwendo, tunahitaji kumaliza mwendo tukiongozwa na Yesu Kristo. Wewe uliye shujaa, jemedari wetu, mvinje wetu, amani yetu, baraka yetu, neema yetu, Mungu uliye hai, umeshinda na zaidi ya kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante Bwana, tunanyenyekea Bwana, tunanyenyekea Bwana, ili wewe uinuliwe juu na tena juu sana, juu ya vyote, juu ya miamba. Wewe unatawala waliokufa na walio hai. Tunamwadibisha shetani, hana mamlaka. Na Mungu tupe neema na baraka ya kumaliza mwaka huu salama na kuingia mwaka 2024 kwa baraka, 24 kwa neema, 24 kwa maono mapya na utakatifu mpya na nguvu mpya na ushindi mpya na hekima mpya na busara mpya. Mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru mwana wa Mungu. Tazama Mungu, mimi ni mama kidogo na kwa udhaifu, lakini Roho Mtakatifu unatuombea kwa Baba katika lugha isiyoweza kutamka na wanadamu. Tuombee katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, tuseme amen. Piga vigeregere kwa ajili ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo na kwa neema na baraka hizi. Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya! Hebu mshangilie Bwana tena kwa ajili ya kwaya kuu kutoka usharika wa Kinondoni. Mungu awabariki sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda mfupi tu, tutaingia kwenye maombi mafupi kabisa. Naamini Mungu tunayemwomba huwa anatusikia, sio kwa urefu wala sio kwa ufupi, lakini anatusikia na anatujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na maombi ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amekuwa pamoja na sisi katika mwaka huu wa 2023 na huduma zote ambazo zimefanyika katika mwaka huu. Maombi haya, Mchungaji Mshiu, karibu tafadhali, utasimama nayo. Lakini ombi la pili ni lile ambalo nilisema kama kanisa na kama fellowship na kama wanadayosisi ya Mashariki na Pwani, tutaomba kwa ajili ya Baba Askofu Daktari Alex Malasusa, mkuu wetu wa diocese na mkuu mteule wa kanisa. Kumbuka tutaomba wote, atakuwa anatuongoza, lakini kila mmoja atamke neno kwa Bwana kwa ajili ya maombi haya ambayo ninayaleta kwako. Ombi hili litaongozwa na Mama Mdeme, na ombi la tatu ni kuomba kwa ajili ya ratiba zetu za mwaka kesho 2024. Ili nitaomba Mchungaji Jeni Kamugisha atalisimamia hili na kuliongoza kwa kupokezana wakati tunapoendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema.
Twende mbele za Bwana. Uinuliwe Mungu wetu, mfalme wa amani, Baba mwenye nguvu na mamlaka, muweza wa mambo yote, utendaye mambo makubwa na ya ajabu. Hata sasa Bwana umetusaidia. Tunanyenyekea na kusogea kwako Mungu mtakatifu, unayestahili utukufu na heshima, uliyetubeba na kujidhihirisha katikati yetu pale tulikopita. Yale tuliyoyafanya hatukufanya kwa sababu ya ujuzi tulionao, ila Mungu neema yako ilitubeba ukaturatibisha na kutuongoza kwa namna ya pekee kabisa. Ee Mungu mwenye nguvu na mamlaka, tunashuka tukisema asante mbele zako kwa ajili ya wema na fadhili zako, kwa jinsi ambavyo Mungu ulitushika. Hatukustahili Mungu, ila ulitustahilisha, ulitubeba tulipokuwa kwenye magumu, bado ulisimama na sisi. Ee Bwana, jioni ya leo tunarudisha utukufu na heshima mbele zako na mbele za kiti cha enzi kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya maisha ya kanisa na utumishi. Mungu mwenye nguvu ulitupigania, tulikuona Mungu ukituongoza, tulikuona Mungu ukijidhihirisha. Uweza wako Bwana haukupungua katikati yetu. Tunazidi kushuka na kurudisha utukufu na heshima mbele zako, mbele za kiti cha enzi. Mungu mwenye nguvu na mamlaka, asante kwa ajili ya upendo wako. Umetupenda, umetupenda Bwana, umetupenda Bwana. Mungu mwenye nguvu, sifa hizi na utukufu zinakustahili wewe peke yako, wewe uliyetubeba na kutushika kwa jinsi ya ajabu kabisa. Tunanyenyekea kwako Mungu mtakatifu uwezaye kutenda. Tunanyenyekea kwako Mungu, Mungu uliyetubeba, Mungu unayejidhihirisha kwetu hata sasa. E Bwana mwenye nguvu na mamlaka, tunashuka mbele zako Bwana, uendelee kutenda katikati yetu, uendelee kujidhihirisha katikati yetu. Wewe ni mwema peke yako, mfalme wa amani. Tunashuka na kunyenyekea Bwana, ili uendelee kujidhihirisha katikati yetu, ukaendelee kutuimarisha tena, ukaendelee kutushika tena. Tumesimama mahali hapa kwa sadaka za shukrani mbele zako, maana Mungu wako waliotamani kuwa kama tulivyo, lakini hawakuwepo. E Bwana, wengine wamelala, wengine hawapo. E Bwana, wengine ni wadhaifu wa miili yao, lakini Bwana sisi ni wazima tu wenye nguvu. Tunakurudisha utukufu na heshima, Mungu mwenye nguvu na mamlaka, pale ambapo hatukusimama sawa sawa. Bwana, tunajua wewe ni mwingi wa huruma, tusaidie sasa Mfalme, tunapohitimisha katika ibada hii ya fellowship, tuendelee kujua na kukumbusha yale ambayo Bwana uliyatenda katikati yetu, kwa maisha yetu, kwa kanisa lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante kwa jinsi ambavyo Mungu wa mbinguni umeendelea kuachilia mambo mengi ya kubwa na maono ya baraka katikati yetu na huduma ulioachilia ndani yetu, kwa maisha yetu na kwa kanisa lako, kwa waombaji na wana fellowship, katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na mamlaka, neno lako linasema e Bwana, wanaokutumaini ni kama mlima Sayuni ambao hautatekeseka. Ndivyo ulivyo e Bwana wa majeshi, tunakutumaini wewe, tumeweka tumaini letu kwako. Hata sasa Mfalme, tunakiri na kuamini kabisa unaendelea kujidhihirisha. Sante kwa ajili ya ibada hii Bwana, sante kwa maono na nguvu ya Roho yako Mtakatifu ulioiachilia katikati yetu kupitia mtumishi wako Baba Askofu. Bwana, tumepokea, tunakuomba sasa tupe unyenyekevu, tupe unyenyekevu, tupe unyenyekevu Yesu, tuyafanye yale ya kwako sawa sawa na kusudi lako, uonekane wewe zaidi kuliko mwanadamu. Mungu tusaidie, tusionekane sisi Mfalme, ila wewe uonekane, wewe unayetenda katikati yetu, wewe unayetenda pamoja na kanisa, onekana tena Bwana kwa msimu na nyakati hizi. Sante Mungu wa mbinguni, maana unaweza na unatenda. Pokea heshima na utukufu, maana unastahili Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Asante Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza, maana kazi ni ya kwako e Bwana. Yesu Kristo, uliacha enzi ukaja duniani ukaianzisha hii kazi, na ulipoondoka umetuachia. Wewe ndiwe mkuu wa kanisa, tunalibariki jina lako. Sifa na utukufu na heshima ni vyako, tunanyenyekea kwako katika jina la Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako kwa ajili ya utumishi huu na utume huu, kwa ajili ya mtumishi wako Baba Askofu Alex Gehazi Malasusa na familia yake na Dayosisi ya Mashariki na Pwani na kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania na mwili wako kwa ujumla. Bwana Yesu, wewe uliye kichwa cha kanisa, tunamtegemeza mbele zako e Bwana. Asante kwa ajili ya utumishi ulioweka ndani yake. Asante kwa ajili ya utume ulioweka ndani yake. Asante kwa jinsi ulivyomtegemeza katika safari ya kukutumikia wewe katika maisha yake uliompa. Asante kwa ajili ya awamu ya kwanza aliposimama akiwa askofu wa Dayosisi ya Mashariki na Pwani na akiwa tena mkuu wa kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania. Baba, asante kwa vipindi hivyo na uzoefu. Imekupendeza kuachilia nafasi nyingine tena, maana una makusudi naye, maana ulimjua kabla hajakuwa katika tumbo la mama yake, na nyakati zake zote ziko mikononi mwako. Lihimidiwe jina lako Baba yetu wa mbinguni, wewe ambaye umefungua huu mlango ukaruhusu afanye ushirika na wewe kwa ajili ya kazi yako. Uliposema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale samaki wa bahari, ndege wa angani, wanyama wa mituni na uumbaji kwa ujumla. Ukitaka ufalme wako uje Baba katika zamu hii, wewe usipoujenga mji, wale waujengao Wanafanya kazi bure. Ukajenge na Baba Askofu Alex Gehazi Malasusa, ukamtangulie katika kazi kuiongoza Dayosisi ya Mashariki na Pwani, kuliongoza kanisa lako katika Tanzania na kuongoza jamii yako katika Tanzania. Kwa jina la Yesu Kristo tunaweka imani yetu kwako, tunamtegemeza mbele zako, uende pamoja naye kwa jina la Yesu. Uso wako uende naye e Bwana, kwa nguzo ya wingu wakati wa mchana ndani ya Agano Jipya na ngozi. Umetuma watu shambani mwako kwenye mavuno mengi, basi ukampeleke pamoja na wasaidizi wengine uliompa kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu watangulie, uso wako uende nao, ukawaongoze, wape kibali, waende na wewe mtoa kibali katika jina la Yesu. Nasi e Bwana tuwezeshe kusimama kwenye zamu ya kubeba yote hayo katika jina la Yesu. Kwa siku zilizobaki mpaka za kuwekwa wakfu, kuingizwa kazini tarehe 21 Januari, tunaomba nguvu yako na maongozi yako na maelekezo yako ya kusimama na kusudi hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Sifa, utukufu na heshima ni vyako Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika jina la Yesu tunakataa kila hila ya shetani kwa jina la Yesu. Tunakataa uharibifu wa shetani kwa jina la Yesu. Tunakataa mitego na uharibifu wa shetani kwa jina la Yesu. Tunaomba ulinzi wako kwa nguzo ya moto na kwa nguzo ya wingu, kwa damu ya Yesu Kristo, viende pamoja na mtumishi wako, pamoja na dayosisi, pamoja na kanisa lako katika jina la Yesu Kristo. Utukufu na heshima na uweza vina wewe Mungu wetu. Amen.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako, wewe uliye Mungu wetu, uliye Baba yetu, wewe ambaye ulitupenda ukatutafuta miongoni mwa wengi, ukatufanya tulijue pendo lako kupitia mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya fellowship hii ya diocese ye Bwana. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya ratiba ambazo zimeandaliwa. Ninaombea ratiba zote e Bwana, kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya usharika, ngazi ya jimbo, ngazi ya diocese. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, watoto wako umewapa neema ya kukaa na kupanga na kuandaa vile ambavyo Bwana utaratibu wa fellowship utaenda kwa mwaka wa 2024. Nami e Bwana ninainua ratiba hiyo mbele ya kiti chako cha rehema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya wanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwako katika jina la Yesu. Mungu Roho Mtakatifu, maadamu mwapo watumishi wako kukaa na kupanga, ninaamini ulikuwepo, uliwasaidia kuweka ratiba hiyo, na leo e Bwana tunaiweka madhabahuni pako Baba, uisimamie Baba, utembee sawa na malengo yao katika jina la Yesu. Ninakemea kelele, ninakemea uharibifu, ninakemea nguvu zote za adui katika jina la Yesu kwenye mipango hiyo e Bwana, kwa damu ya Yesu. Baba asante, simama wewe mwenyewe e Bwana, ukajitukuze, ukaonekane. Watoto wako wamepanga na wameleta kwetu e Bwana, tupo utayari wa kuitekeleza, tupo utayari wa kuipokea. Roho za upinzani kwenye ulimwengu wa roho zinazopinga kazi ya Mungu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, hamtaingia kokote, tunawang'oa katika jina la Yesu. Toka kwenye ratiba, toka kwenye ratiba Baba, vipindi vyote Bwana, roho za kurudi nyuma, roho za kukata tamaa, maneno mabaya, roho za chuki, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Baba asante. Ratiba hizi zilizowekwa nyingine zitahitaji gharama, gharama za fedha, gharama za muda. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Kwa sababu hiyo e Bwana, hatuna mashaka na upatikanaji wa fedha, kwa sababu fedha Baba ni mali ya kwako. Ninaombea ustawi kwa ajili ya wana fellowship, isije ikaonekana tuna mipango lakini hatuna uwezeshwaji. Kwa damu ya Yesu hatutawarudia wana wa dunia. Wabariki watoto wako e Bwana, ili ratiba walioiweka ipate kutimia katika jina la Yesu. Baba, ninang'oa kwenye ratiba hii kila pando lolote la adui.
Analokusudia kupanda, roho za kucheleweshwa, roho za polepole, roho za mipango isiyotimia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, asante. Tutetee Baba, tusaidie. Si tumepanga, na acha nitangaze jioni ya leo, kila ratiba iliyopangwa, kila tarehe iliyotamkwa na hilo tukio lililotamkwa halitaahirishwa, maana hiyo ni roho ya kutusogeza mbele. Ninaipinga hiyo roho kwa damu ya Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu kwa ajili ya viongozi ambao umewaita kutokea katikati yetu. E Bwana, tunaomba roho ya kuwatii, tunaomba roho ya kuwasikiliza, tunaomba roho ya kupokea maongozi yao na kuyafanya kwa moyo, katika jina la Yesu. Hatutagombana njiani. Sisi ni kizazi cha wanaotafuta uso wa Bwana. Kwa sababu hiyo tutatiana moyo kila mmoja kwa mwenzake, ili ratiba za mwaka 2024 zisije zikavurugika. Baba, atakayeinuka kinyume na sisi akawe kinyume na wewe, atakayeinuka kupinga Baba ukampinge, atakayeinuka kushambulia ratiba yetu Baba ukamshambulie, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Mungu Roho Mtakatifu, umebaki wewe peke yako Bwana kutusaidia. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi, uende na hiyo ratiba. Inua kusanyiko kubwa, inua watu wengi. 2024, utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Mungu nenda pamoja nasi, usituache wenyewe. Pasipo wewe e Bwana hatuwezi kufanya chochote, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako katikati yetu. Asante kwa ajili ya ibada hii. Asante kwa ajili ya watoto wako wa kiume na wa kike ambao umewafanya kuwa sehemu ya ibada hii jioni ya leo. Mungu, ninakushukuru wewe uliyewaongoza ukawasafirisha na kuwafikisha hapa. Ninawaleta moja moja kwenye mikono yako e Bwana, nikisi uweza wako, nikisi nguvu zako na mamlaka yako iwe pamoja nao. Damu yako Kristo Yesu inayonena mema ikanene mema kwa ajili yao wanaporejea. E Bwana, waepushe na kila ila za adui, waepushe na ajali, waepushe na magonjwa, waepushe na kila ila za adui kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo neema yako Bwana iwe juu yao, uweza wako Bwana uwe juu yao, ukiwabariki, ukiwalinda, ukiwatunza, ukiwapigania na kuwatetea kwenye maisha yao, na hasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Mfalme mwema, katika jina la Yesu, neema yako iwe juu yetu na uweza wako na nguvu zako zikiendelea kuonekana dhahiri katikati yetu. Tutakapoachana hapa, e Bwana, usituache Jehova, usitupungukie, bali fadhili zako na uaminifu wako vikiendelea kuwa dhahiri katikati yetu, na jina lako likatukuzwe tangu sasa na hata milele. Amen. Amen. Amen.
Mwe hapo hapo, tukishatoa baraka praise, mtakuwa mnaendelea tu, tunatoka milangoni tunasema amen Mungu kwa kukamilisha mwaka huu wa 2023 kifellowship, na kwamba tuna hakika tunaingia mwaka 2024 kwa jaza. Na Bwana wa mbinguni awabarikie na kuwalinda, awaangazie nuru za uso wake na kuwafadhili, na kuinulia uso wake na kuwapa amani.
Tunapomaliza mwaka huu wa 2023 na kutupa mwaka wa 2024 kwa nguvu na kwa uhakika, tukienda na Bwana Yesu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.